KTN.
Let's take you to the county of Nandi, where Kipkombot Primary School, founded in 1973 in Mosop constituency, Nandi County, is facing significant challenges that are hindering its ability to provide quality education to its students. Located in a rural area, the school has been a cornerstone of the community for decades, but it is currently struggling to stay afloat due to a severe shortage of teachers and poor infrastructure.
With a student population of 93, the school is manned by only 5 teachers, and unfortunately, it does not have a head teacher. This has resulted in high teacher-to-student ratio, making it difficult for students to get attention they need to achieve their academic potential. The poor infrastructure of the school is also a major concern. The school's field is not fenced, allowing livestock to roam freely and posing a risk to the safety of the students.
Kwa sababu kila mtu alikuwa akiingia anafanya grazing, analeta wanyama, na hiyo ilifanya wazazi wengi wakaona ya kwamba haikuwa kitu mzuri watoto wao wapake katika hii shule. Tumeshuhudia ya kwamba katika shule hii walimu wakuu hawakai katika hii shule, kwa sababu wakifika katika hii shule wakiona wanafunzi ni wachache hawakai, mtu anatafuta njia na anatoka.
Tuko hapa saa hii ni karibu walimu 6 ama 5 wenye tunafunza grade 4, 5 na 6 ni sisi wawili tu saa hizi,
The school management is now calling on the government to provide more resources and help support the school to overcome its challenges.
Kwa serikali yetu watupie walimu ili matumaini ikuja kwa wazazi, basi waone ya kwamba oh, kumbe hii shule kuna mwalimu mkuu, kuna naibu wa mwalimu mkuu na kuna walimu.
kwa sababu hiyo ndio inakill morale ya watoto, ya walimu, hata na wazazi. Ni kama wanaona ya kwamba hii shule inamedharauliwa, hakuna mtu anashughulikia.
Despite the challenges, the school's alumni have stepped in to initiate projects aimed at reviving the school's fortunes.
Sisi wote tumesomea hapa na itakuwa balaa kama hatuwezi kuimarisha hii shule ili wao watoto waweze kusoma. Ile kitu tulifanya hapa, tuliweza kufence hii shule. Kwa sababu hii shule ilikuwa kiwanja tu, watu walikuwa wanaleta ng'ombe, hata wengine mpata mlevi anapita hapa anatukana walimu, anaingia kwa madarasa. This place was not safe and so many parents walikuwa wametoa watoto.
Must find a way of increasing our nutrition levels in Nandi County, because that is going to change the lives of our children, is going to help them in brain development and improve the performance of our children when they are in class.
With the government's intervention, Kipkombot Primary School can provide its students with quality education they deserve and help them achieve their academic potential. Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.
Teachers will have to wait longer before they can know a new pay deal after